Hey, kwa majina mimi naitwa Safari Jovin Swaga, ni shabiki wa Yanga Africans.
Labda wenzenu jana wameshinda goli nyingi, leo magoli machache sana, goli moja. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia vibaya kwanza pindi Yanga inapokuwa anacheza mpira mkubwa afu pia tunashinda magoli machache. Wenzetu wapinzani wanacheza mpira wa kawaida sana, alafu muda mwingine nafasi wanazozipata wanazitumia. Ila Yanga tunacheza mpira sana, alafu tunatumia yani tunashindwa kupata matokeo ya kutufurahisha, tunapata goli moja, goli mbili, hatujawahi kupata magoli mengi ya kutulizisha kwamba mashabiki tulizike na timu yetu kwamba imepata ushindi mnono. Kama jana wenzetu wameshinda magoli mengi ya kutosha. Kwa hiyo ikitokea kama ligi imeisha tukalingana pointi, mpinzani anaweza akachukua ubingwa kwa magoli. Mpaka sasa hivi ana magoli mengi, ndo anatuzidi kwenye magoli Simba.
Na labda nyie kuna wachezaji mnawasajili wakiondoka kwenu wanakuwa bora kama Saido jana tunaona performance nzuri sana. Unafikiri Yanga wapi ambapo mnafeli?
Hamna, Saido alikuwa bora kutoka Yanga. Saido kwanza akaja kucheza hapa Tanzania, nadhani ilikuwa ni kipindi cha usajili kama hivi dirisha dogo. Saido alikuja akaperform kwenye mechi ya kirafiki na nadhani ilikuwa Tanzania na Burundi. Yanga wakamchukua pale pale. Saido kawaka kutoka akiwa Yanga, hajashuka kiwango, ila nadhani ni maslahi, sijajua ni maslahi ambayo alifanya kwamba yeye na Yanga washindwane, kwa sababu kwa habari ambazo tulizipata kama si mashabiki wa Yanga tulisikia kwamba Saido anataka miaka miwili, Yanga wanampa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo yani nadhani ni kitu kikubwa ndio hicho.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba, mimi unajua mashabiki wa Simba kuna kipindi walitucheka sana kuhusu kumchukua Saido, walisema kwamba Saido ni mzee, hawezi kuperform, unaona. Lakini kwa sasa Saido, wao mashabiki wa Simba kwa sasa wanampongeza. Oh, Saido anacheza mpira mzuri. Saido yani amezeeka lakini bado ana mpira ambao anaweza kawazidi hata vijana wale. Unaona? Kwa hiyo yani Saido ni mchezaji kwa Tanzania bado ana nguvu ya kucheza. Hata miaka miwili hiyo ambayo Simba wameweza kumpa, kama tu asipopata injury yoyote, ana perform vizuri, sio mbovu.
Na labda leo tunamaliza mwaka vizuri, yani mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Kwanza mimi nina furaha tumeumaliza mwaka vizuri, kwa sababu kuna miaka kama miwili mitatu hivi tuliwahi kula sikukuu mbaya kama hivi, tulifungwa na Lipuli. Ilikuwa nadhani ni mkesha wa kuamkia Pasaka kama eti mwaka mpya hivi hivi, tukafungwa na Lipuli, iliniuma sana. Kwa hiyo yani tumeukaribisha mwaka vizuri, tumeshinda goli moja na tunaendelea kusalia kileleni kwa pointi zinazo tunawaacha wapinzani nyuma. Tunashukuru pia.
Labda katika huu mwaka 2022 kwako ni mchezaji gani bora wa Yanga?
Kwa sasa mchezaji bora wa Yanga msimu,
Sio katika mwaka huu hapa, yani kabla tujaenda 23.
yani kwa upande wangu mimi mchezaji bora wa Yanga kwa kipindi ambacho namuona kwa sasa, yani kabla ya kuingia 23, mchezaji ambaye kwangu mimi amefanya vizuri ni Faisal. Unajua nini blaza? Kwanza mimi nimwambie huyu jamaa, nyinyi mkishinda hata goli 8, goli 9, haitushangazi sana. Tunachoangalia kwanza, kitu cha kwanza ni msimamo. Msimamo ndo kitu cha kwanza. Mpaka sasa hivi unajua wana Simba wanashindwa kubishana na Yanga kwenye hoja kubwa ya kwenye msimamo wa ligi kuu. Wanatuambia tu hoja ya Chama. Oh, Chama, Chama, Chama ana assist. Yaani ukiingia tu kwenye kubishana kwenye oh Yanga sisi tunaongoza ligi, wenzako wanakimbilia kwa Chama. Chama sisi ana assist nyingi. Sasa assist hizo zinawapeleka wapi? Unaona? Yaani hizo assist, yaani wenzako wengi wanabishana na assist. Kwa hiyo sisi tunabishana na msimamo mpaka dakika hii. Shinda mechi zako, alafu mwisho wa ligi tutakuja kukutana, tuangalie nani yuko bora zaidi. Mimi nakwambia ubingwa mwaka huu unausikia, na nafasi ya pili ina wakati mgumu sana.
Sawa.
Yani pale mnagombania watu watatu wote.
Sawa.
Mnaitaka nafasi ya pili. Kwa hiyo yani naweza nikashangaa ukashangaa nafasi ya tatu ukashuka.
Hamna kitu.
Jina langu Elia Ndete.
Umetazama mchezo leo, umeona mchezo wa namna gani kwa Yanga?
Mchezo ulikuwa mgumu, walikuwa wametukamia, lakini ndio hivyo, tumejitahidi, tumepata matokeo. Tunamshukuru Mungu.
Na jana mchezaji ambaye alikuwa anacheza katika kikosi chenu Saido ameenda Simba akawa na performance nzuri kabisa. Unafikiri Yanga mnafeli wapi? Wachezaji wakitoka kwenu wanakuwa na performance nzuri?
Hatujafeli chochote isipokuwa Saido namba wanamchezesha ni namba niseme kama wanamchezesha striker, kwa sababu sisi tulikuwa tunamchezesha winga. Namba yani sio rahisi sana kufunga kwa sababu yeye sasa hivi wamemweka katikati pale, kwa hiyo na kama unavyojua michezo ya Chama sijui nini, mapasi yanakuwa mengi, ndio maana magoli yanakuwa mengi pale nani.
Labda Yanga inavyocheza unafurahishwa naye?
Saido anapata magoli mengi. Nafurahishwa nayo.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambia?
Nawaambia waendelee kushika mkia tu hivyo hivyo, watufuatilie nyuma nyuma, waendelee kushinda magoli 7, 8, ikiwezekana washinde magoli yoyote wanaotaka wao, lakini pointi bado sisi tutaendelea kuongoza kwa sababu sisi tutaendelea kushinda hivi hivi mechi moja moja. Hatutaki ushindi mwingi sana. Yaani sisi tunataka kushinda tu tupate pointi 3 ili tuweze kuchukua ubingwa basi. Ndio hicho tunachotaka sisi. Hatutaki magoli mengi sana. Kwa hiyo kama wenyewe wanaendelea kufunga magoli mengi, waendelee kwa sababu inaonekana ndio kipaji chao kufunga magoli mengi. Acha waendelee, hatuwezi kuwakataza.
Na mwaka 2022, kabla tujaenda 23, ni mchezaji gani ambao kwa muda wote kwako ukimtazama katika mwaka huu hapa amekuwa bora zaidi? Kwa Yanga.
Toka wa Yanga. Toka 2022 mpaka 2023. Hapo bila shaka tu ni Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Kwa sababu amejitahidi, amejitahidi kwa kweli. Kama ni tunatoa tuzo kwa mchezaji wa Yanga, yeye nafikiri namstahili sana kwa sababu amejitahidi.
Na labda tunaelekea katika mwaka 2023, mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Nawaambia mashabiki wa Yanga wasiache kuisupport timu yao. Hii ni timu yetu. Tusipagawe na magoli haya sijui 7. Yale magoli 7 ilikuwa red card. Ile mechi ilikuwa ina red card. Yale sio magoli, sio halisi yale. Yale magoli yalikuwa ya red card.
Kwa bila red card wasingeshinda.
Bila red card magoli yalikuwa yanaishia 3-1 au 2-2. Yaani ilikuwa inawezekana. Kwa hiyo yale magoli ni ya red card. Kwa hiyo wasipagawe na magoli ya red card.
Shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba, naitwa Hashim Omari.
Wenzenu leo wameshinda ushindi mdogo sana. Wewe unajisikiaje?
Kushinda kwa ushindi mdogo ni quality yao. Quality yao ndio uwezo wao.
Kwamba yani ndio uwezo wao Na labda
Na hata ukicheki Mtibwa hawana quality nzuri. Kwa hiyo watu wamekutana pale, ndio hivyo wameshinda kimoja cha Ndondokela fresh.
Kwa hiyo zile goli 7 mpaka leo unazisherehekea?
Kama kawaida tunaingia mwaka mpya na wiki. Tumeshinda wiki. Kwa hiyo wenyewe watatuambia nini?
Wanasema lakini bila red card msingeshinda vile.
Hata ingekuwa bila red card sisi tayari tulishawamiliki wale watu, kwa sababu kuna vyuma vitatu pale katikati. Kuna Mzamiru, umeona, kuna Chama, kuna Saido, umeona, kuna Sako. Wewe utapita wapi ndugu yangu? Mzee Baba Boko yuko hapo. Anamalizia tu, kazi yake kumalizia. Hivyo kama kweli mshabiki wa Yanga, wewe mshabiki wa Yanga unasema eti oh Ndondokela, hamna Ndondokela bana, wenyewe hawajashinda 7 mpaka dakika 90 wanakuja goli la Ndondokela ndo anapiga goli anashangilia.
Na labda kwa mwaka 2022 kwa kikosi cha Simba ni mchezaji gani wako bora kabisa?
Mchezaji wangu bora tamtaja mimi ni Chama.
Kwa nini Chama?
Chama asilimia kubwa mechi nyingi anatusaidia sisi tunapata ushindi.
Na labda kwa mashabiki wa Simba kuelekea mwaka 2023 unawaambiaje?
Na mashabiki wa Simba yani siku zote naambia wao na furaha kwa sababu hii ndio timu yetu. Umeona? Kinachofanyika sasa hivi ni timu yetu, tutafanya vizuri msimu unaokuja, tutafanya vizuri na isitoshe tutashinda mechi zote, tutaangalia nani aliocheza vizuri atakuwa bingwa. Ataeteleza kwenye mechi 2 3, imeisha hiyo profesa.
Kila mmoja ashinde mechi zake.
Ashinde mechi zake. Kwa hiyo wana Yanga wasiwe na ho sijui Simba, wacheze mechi zao na sisi tucheze mechi zetu.